Mtazamaji wa Kishamba TV, hatimaye ule msafara wa mashabiki wa Young Africans umewasili hapa katika mji wa Pretoria, Afrika Kusini, na muda huu wanashuka katika basi mmoja mmoja wakiwa na furaha, lakini jambo kubwa zaidi ni wamepokelewa na uongozi wa klabu ya Young Africans ambao wao wamewahi kufika hapa Afrika Kusini mapema kwa sababu walitumia usafiri wa ndege. Wanashuka wakiwa na vibe kubwa kweli kweli. Ni mashabiki hawa Young Africans ambao wameamua kujitoa kutokea Dar es Salaam na kuja kuisapoti timu yao hapa ikicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa mkondo wa pili siku ya hapo kesho. Humo ndani ya gari ni vibe kweli kweli, ni furaha ndiyo ambayo imetawala maeneo haya, kila mtu akifurahia mashabiki hawa kuwasili salama hapa katika mji wa Pretoria. Sisi pia Kishamba TV tunamshukuru Mungu tumewasili salama, kwa sababu tulikuwa tunatumia usafiri huu huu wa basi ambao umetufikisha hapa salama. Tumesafiri bila kupata shida yoyote. Kurukaruka Yanga Ifakara kutoka huko Ifakara. Huyo ni shabiki wa Young Africans kutokea kule Ifakara, na bango lake limeandika kukuruka Yanga Ifakara. Hatari kweli kweli. Kila kona ya nchi mashabiki wa Yanga wapo hapa, wanapokelewa na viongozi wao, basi na wenyewe wanafurahi kweli kweli. Mashabiki hao Young Africans bado wapo wengi kweli kweli. Ni zaidi ya watu 48 ambao walikuwepo katika usafiri huu. Naona namna ambavyo wanarukaruka, basi mambo ni mazuri na furaha ndio ambayo imetawala kama kawaida. Mwenezi huyo naye pia alikuwepo katika usafiri huu kwa basi kutokea Dar es Salaam, takriban tukitumia siku 3.5 ama tunaweza kusema siku 4.5 zimetuwezesha kuwasili hapa mjini Pretoria usiku huu wa leo, japo wengi tulitamani kuwahi kuyaona mazoezi ya Young Africans lakini tumechelewa, ila sio mbaya, tupo tayari kwa ajili ya kukuletea update zote kuelekea mchezo wa hapo kesho. Tazama shangwe hilo bwana. Ni furaha kweli kweli imetawala maeneo haya, watu wana enjoy kweli kweli.